Ni mawaziri hao wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba wakila viapo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam, tayari kuyaanza majukumu yao mapya katika wizara walizoteuliwa kuziongoza. Hafla iliyohudhuriwa pia na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim.
Mimi Mwigulu Lameck Nchemba Madelu naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Akizungumza mara baada ya kuapishwa, Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba amesema moja ya jukumu alilonalo ni kuhakikisha mianya yote inayotishia usalama wa raia inadhibitiwa.
Tutazingatia mikakati ambayo tayari wizara ilishaanza kuwa nayo, kwa maana ya matukio ambayo yalishaanza kujitokeza yasijitokeze, na kuondoa kabisa mianya ya uwezekano wa mambo ya aina hiyo kujitokeza. Kuhusu hili la madawa ya kulevya, nadhani wanaofanya biashara ya madawa ya kulevya hiyo shughuli waiache ili wafanye shughuli zingine, kwa sababu hatuwezi tukaweka rehani vijana wetu lakini na watoto wetu watakapokuwa katika siku zijazo. Kwa hiyo hiyo nayo itakuwa ni kazi ya kipaumbele.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba amesema licha wizara yake kuwa na changamoto nyingi hususan katika sekta ya kilimo na mifugo, amejipanga vyema kutumia akili na maarifa wa kushirikiana na wataalamu wa wizara hiyo kuzipunguza ama kuzimaliza kabisa changamoto hizo.
Yako mambo mengi tu kichwani hapa nilionayo, kwa sababu pia mimi ni mfugaji, ni mkulima, ni mvuvi, na nilikuwa nafikiri labda ndugu zangu waandishi wa habari, kama mtapata nafasi, nikawaonyeshe ufugaji wangu, nikawaonyeshe uvuvi wangu, nikawaonyeshe kilimo changu, ili mjue kwamba hayo nitakayofikiria kuyatekeleza ninayatekeleza kutokana na uzoefu wa kuyafanyia kazi mimi mwenyewe binafsi.
Haya ni mabadiliko ya kwanza katika ngazi ya uwaziri kufanywa na Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli tangu aingie madarakani, kufuatia hatua yake ya kutengua uteuzi wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Charles Kitwanga, ambapo kwa sasa nafasi yake inazibwa na Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba aliyekuwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi, huku Dr. Charles Tizeba akiteuliwa kwa mara ya kwanza na Rais John Magufuli kuziba nafasi ya Mwigulu Lameck Nchemba.